Kwanza naendelea sana kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi.
Ehe.
Ametuwezesha nikiwa na afya njema. Target yetu kwenda kupata matokeo sahihi, matokeo safi kwa wana Simba. Kwa hiyo nina uhakika Zambia tunaenda kupiga pilau ya mawe, kachumbari ya miba, pilipili ya misumari, juisi ya mimaji ya betu, tunakwenda kamili gado, tumejiamini, tuko fire, tuko moto. Na yote kwa yote, kwanza naendelea sana kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kule tutakwenda kupiga sana sana pasi milioni 70, milioni 75, kwa sababu kule Chama ndo nyumbani kwake, Moses Phiri Wajina ndo kwake. Kwa hiyo mimi sina shaka na yote, sana sana dua tunasala wana Simba walipo popote, watuombee dua, inshallah tutafanikiwa pasi na shaka na yote. Mzee wa mipasi milioni na enjoy na fly, sina pressure na unaona niko kwenye usafiri hapa, haina kuchimba dawa, kila kitu mumu kwa mumu.
Pasi milioni.
Eh kaka.
Unajua hiyo siti anakaa nani hiyo?
Hii siti nimesikia anakaa Chama, ndio maana nimefurahi. Kwa hapa nake alfu alfu cha Chama.
Okay.
Hamasisha wachezaji na yani kuwapa morali wachezaji. Naamini wachezaji wanapotuona huwa wanafurahi na wanajua kwamba watu wametufuata, lazima tupambane tupate ushindi. Nataka nirudi nyuma kidogo. Safari kama hii tulishaenda miaka ya nyuma kidogo, tulienda kucheza na Nkana na tukapata ajali njiani.
Yes, Kitwe Zambia.
Kitwe, na hisi hapa tunapoenda ni nyuma, Kitwe ni mbele. Tulifika kule wachezaji kwa kweli hata sisi tulipata faraja baada ya kufika tu pale Kitwe na kufika pale kambini walipo, wachezaji wote walitoka nje na kuja kama kutulaki.
Kitwe.
Hawakutoka wote, mmoja tu ndo aliteuliwa akatoka nje, mchezaji ambaye sasa hivi amehamia upande wa pili ambaye ni Jonas, lakini wachezaji wengine wote tuliona walipata kama furaha au wamehamasika kuona sisi tumefika, kwa sababu walitoka wakakaa nje wote, na ilikuwa ni muda ambao wametoka mazoezini, walikuwa bado hata hawajajiandaa, yani walikuwa wanatakiwa labda waoge nini, lakini walivyosikia tu basi limeingia, sababu hatukuingia kinyonge. Pamoja tumepata ajali, tumefika pale, tukaacha tuanze kupiga ngoma, tukaanza kucheza, basi walitoka wote ndani kwa kweli na kuja kutupa pole. Kwa hiyo mimi ninachoamini kwamba huwa tukienda sehemu wachezaji wanahamasika.
Kwanza tunamwomba Mwenyezi Mungu tuweze kufika salama tunakoenda, afu then baada ya hapo kazi ya shabiki ni kuisupport timu. Kazi yetu ni kwenda kushangilia mwanzo mwisho, kuwapa nguvu wachezaji wetu, na hicho ndicho ambacho tumejiandaa nacho. Na safari hii tutakuwa wengi zaidi, ni tofauti na safari zingine. Nafikiri hamasa yetu itakuwa kubwa pale uwanjani na tutahamasisha vile ambavyo inapaswa na kuwapa nguvu wachezaji wetu. Kikubwa tuweze kupata ushindi. Kikubwa tunataka kwenda hatua ya makundi, na tukishinda mechi manake tukija nyumbani kwa Mkapa inakuwa kazi yetu imekuwa nyepesi sana. So kama mashabiki tumejipanga kwenda kuisupport timu.
Maandalizi yalikuwa ni mazuri kwa kweli, kwa sababu maandalizi yangu mimi nimeanza tangia tarehe 1. Nimetoka Lushoto Tanga, nimekuja nimekamilisha kila kitu changu kwa ajili ya safari. Na ndio maana mpaka leo hii hapo unanikuta niko kwenye gari, sina wasiwasi, kila kitu changu kimekamilika, kuanzia familia niliyoiacha nyumbani mpaka mimi mwenyewe, usafiri wangu, namna ya kwenda kuishi kule na namna ya kwenda kuisupport timu yangu mwanzo mwisho, kwa sababu niwaambie tu wa Zambia kuna vitu viwili tunaenda navyo si wana Simba. Kwanza tunapeleka ushindani wa mpira uwanjani, na pili tunapeleka ushindani wa ushabiki. Ule uwanja wao tutauacha na nyufa. Mimi wananiita kikuji chuma, mapafu ya mbwa. Vuvuzela ananitegemea sana.